Kwingineko, tume ya kupambana na ufisadi EACC inaendeleza mpango wa kuanzisha kamati za kuzuia na kukabiliana na ufisadi katika kaunti zote 47. Kamati hizo zitatumiwa kuziba mianya ambayo imekuwa ikitumiwa kupora mali ya umma. Michael Mutinda anatuarifu zaidi.
Maafisa wa EACC wakiongozwa na Kamishna Alfred Mushimba walikutana na maafisa wakuu wa serikali ya Makueni kuanzisha kamati ya kupiga jeki vita dhidi ya ufisadi, kamati ambayo italeta pamoja maafisa wa EACC na wale wa kaunti wakiongozwa na gavana.
Corruption cannot be fought by EACC alone. We need everybody on board. And the only way to reach all our citizens is first through the counties.
It has been mentioned that corruption is a problem. Corruption has gone to great heights, both at the Senate, the National Assembly. So this is a national conversation, and it's a national conversation which we are willing to participate.
EACC pia ilifurahishwa na hatua zilizowekwa na serikali ya Makueni za kukabiliana na ufisadi na ambazo zilisababisha visa vya ufisadi kupungua kwa kiasi kikubwa Makueni.
Annually, we conduct a survey on the corruption in the whole country, and it has just been released. And out of the survey, already Makueni is the lowest, especially on issues of bribery and such issues.
What we have done differently is part of it is the automation. Means that number one, nobody needs to bribe for a license. Number two, nobody needs to look for an officer wearing a yellow kabuti to pay for their parking, etc., etc. It's online. Thirdly, we do not confiscate the goods of our traders. So nobody needs to run away. Run away when they see our enforcement officers. They know that they can pay.
Kamati hizi za kuzuia ufisadi zimeanzishwa katika kaunti 11 na Makueni ilikuwa ya 12. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.